Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Moja ya stori ambazo niliwahi kukusogezea ni kuhusiana na klabu ya AZAM ambayo ilikuwa ikishutumiwa na klabu ya US Goree kwamba imemsajili mchezaji bila kuzungumza na klabu, ila alizungumza na mchezaji peke yake, then wakafikia makubaliano, alafu wakamtangaza mshambuliaji wao Diao ambaye alikuwa bado na mkataba na klabu yake ya US Goree. Sasa taarifa ni kwamba klabu ya AZAM imeilipa klabu ya Union Sportive Goree pesa za usajili ya mshambuliaji wake Alassane Diao ambaye alitangaza kujiunga nao mwanzoni mwa mwezi Julai. Baada ya Diao kutangazwa kujiunga na AZAM FC kama mchezaji huru, klabu ya US Goree ya Senegal iliitishia kuishtaki AZAM FIFA kwa kumchukua mchezaji wao bila kumlipa ada ya uhamisho wakati ana mkataba na klabu hiyo. Sasa mmoja ya viongozi wa AZAM FC wakati akithibitisha kwamba tayari wameshawalipa US Goree amesema hivi: tumewalipa dola kadhaa ili kuepusha mgogoro usio wa lazima. Unajua ligi ya Senegal imesogezwa mbele, hivyo kuchelewa kuisha, ila kimsingi mkataba wa Diao unatakiwa kutamatika mwaka huu 2023, lakini wao wamepata faida ya ligi kusogezwa mbele wakidai bado na mkataba, vinginevyo mkataba wake ungeisha tangu mwezi Juni, alisema kiongozi mmoja ambaye ni wa AZAM FC. US Goree inamilikiwa na mwanasiasa maarufu ambaye alikuwa ni meya wa Goree wa mwaka 2002, Augustin Senghor. Senghor ndiye rais wa klabu hiyo, lakini pia rais wa shirikisho la mpira wa Senegal. Pia Senghor ni makamu wa rais wa kwanza wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, kati ya wale makamu watatu wa rais ambao wanasaidiana na Patrice Motsepe ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Sasa hizo ndio taarifa kwamba AZAM wameamua kulimaliza juu kwa juu kabla alijafika CAF na kuweza kuwasababishia pengine matatizo, labda lingeenda FIFA, AZAM angeweza kufungiwa pengine usajili au kutozwa faini kubwa, pengine hata labda angeweza kuondolewa kwenye mashindano ya CAF pamoja na FIFA, ingekuwa ni athari kubwa kwa club. Sasa hiyo wakaona ni vema kulimaliza mapema kabla Goree hawajaenda mbali zaidi. Kwa hiyo wameamua kuwalipa fedha ambao wao Goree walikuwa wanadhani ndo stahiki ya kulipwa kutokana na kumuuza mchezaji wao kusajiliwa na AZAM FC. AZAM wameamua kuclear deni mapema na kumaliza shida hii. Si mara ya kwanza kwa AZAM FC kushutumiwa kwamba wamesajili mchezaji bila kufuata taratibu. Ikumbuke hata kipindi cha kesi ya Faisal Salum pamoja na klabu ya Yanga, AZAM ndio walikuwa wakitajwa kwamba wako nyuma ya Faisal, wanampa fedha ili aweze kuvunja mkataba na klabu ya Yanga na aweze kujiunga na AZAM FC, lakini wao walikuwa wakikanusha mara kwa mara. Lakini baadaye, baada ya Faisal Salum pamoja na uongozi wa Yanga kukaa kuzungumza, alihitaja klabu ambayo inamhitaji ambayo ni AZAM FC, wakaitwa mezani wakazungumza, na mpaka siku ya mwisho, mpaka leo hii Faisal Salum yuko AZAM FC. Kwa hiyo si mara ya kwanza kwa AZAM kupewa kesi kama hii. Inaonekana kama vile ni tabia yao, tabia ya viongozi kuamua kuwazunguka wachezaji kwa nyuma, then kuwapa fedha alafu kuwashawishi wavunje mikataba na ile timu yao. Pengine wadau mbalimbali wa soka wamekuwa wakisema kuwa ni tabia ambayo inaweza kusababisha madhara makubwa sana kwa timu ya AZAM kama itaendelea kufanyika hivi mara kwa mara, kwa sababu kuna vilabu vingine wanaweza kwenda kuvifanyia hivi alafu wakashikilia sheria, then mwisho wa siku ikawa hatari zaidi kwa AZAM FC wao wenyewe. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote.